Ndugu mfuatiliaji, nachotaka niweze kuzungumzia hapa ni utofauti wa hizi tray mbili. Hii ni tray ya plastiki na hii ni tray ya box. Ni tray ambazo tumekuwa tunakutana nazo katika ufugaji, lakini wafugaji wengi wamekuwa hawajui matumizi ya hizi tray na hawajui kutofautisha kati ya tray ya plastiki na tray ya box katika matumizi. Katika vipengele tofauti tofauti tumezungumzia kwamba katika ufugaji wa kuku kuna mayai ya chakula na kuna mayai ya uzalishaji. Na kwa sababu ziko semina ambazo tunakuwa tunazifanya, tumekuwa tukitofautisha mayai ya chakula ni yepi, mayai ya uzalishaji ni yepi. Lakini leo katika hii sehemu yangu nayotaka tuweze kueleweshana, nataka tutoe tafsiri ya kazi katika hizi tray mbili. Hii ni tray ya plastiki. Tray ya plastiki kazi yake kubwa ni kutunza mayai ya uzalishaji. Na kumbuka nimesema kwamba mayai ya uzalishaji yana sifa 12. Moja kati ya sifa ya mayai ya uzalishaji tunasema yai la uzalishaji lazima litunzwe sehemu ambayo ina mzunguko wa hewa. Sehemu ambayo ina mzunguko wa hewa. Nikikupa mfano, huu ni mfano, hili ni yai la uzalishaji. Linatunzwa sehemu yenye mzunguko wa hewa. Ukiangalia hii tray ya plastiki ina mzunguko wa hewa. Lakini ukija ukaangalia kwenye hii tray ya boxi haina mzunguko wa hewa. Maana unapotunza mayai ya uzalishaji katika tray ya boxi tayari umeshaharibu sifa ya yai la uzalishaji. Sifa gani kubwa utakuwa umeiharibu? Utakuwa umeharibu sifa ya kwamba hili yai linapumua. Hili yai ni yai hai. Kwa sababu ni yai hai, inabidi lipumue kupitia mfumo wa mzunguko wa hewa ambao upo katika tray ya plastiki. Ndugu mfuatiliaji, nachotaka nikusini kitu kimoja. Fuatilia mafunzo ili uweze kujua sifa zaidi. Tumesema sifa 12 za mayai ya uzalishaji. Itakusaidia zaidi ili usifanye vitu kwa kubahatisha. Lakini pia hapa nina tray. Tunasema hii ni tray ya boxi, na kazi kubwa ya tray ya boxi ni kutunza mayai ya chakula. Mayai ya chakula maana yake yanahifadhiwa kwa ajili ya kwenda kuliwa. Tofauti na kuweka kwenye ndoo, kwenye sufuria, unaweza kutunza kwenye tray kama hii hapa. Lakini tunasema kwamba katika utunzaji wa mayai ya chakula inategemea na sifa ambazo unatakiwa kuzijua. Kuna sifa kama 4 tu za mayai ya chakula. Lakini sifa mojawapo, uweze kuzalisha mayai yenye kiini cha njano, yani mayai yenye ubora, kwa maana ya kwamba yanatupatia harufu nzuri, yatanukia, manake mlaji anakuwa anavutiwa na mayai ambayo unamuuzia. Lakini zaidi kwamba hii ni tray ambayo inahusika na kuyatunza. Hii tray ya box pia inafaa kwa kusafirishia, kwamba unaweza ukayasafirisha ukatoa sehemu moja kuyapeleka sehemu nyingine. Ni tofauti na mayai yakasafirishwa kwenye tray ya plastiki, maana yake itakuwa ni changamoto nyingine, yanaweza kuvunjika na ukapata hasara. Kwa ndugu mfuatiliaji, nachotaka uweze kujua ni kwamba uwe na uwezo wa kutofautisha ni mayai yepi utayatunza kwenye tray ya boxi na mayai yepi utayatunza kwenye tray ya plastiki, tukiwa tunamaanisha kwamba mayai ya uzalishaji na mayai ya chakula. Leo kuna soko kubwa la mayai ya chakula. Mayai ya chakula yanauzwa shilingi 8,000 mpaka shilingi 10,000. Kikubwa ujue sifa za uzalishaji wa mayai ya chakula. Lakini pia leo tunahitaji kupata mayai ya kutosha, mayai ya uzalishaji. Kikubwa ujue sifa za mayai ya uzalishaji ili uweze kuingia kwenye soko kulingana na jinsi ambavyo kitu gani unazalisha.